Anaanza kunijaribu? Aha, kumbe mchezo huu ameanza. Yaani huyu mganga juzi amekuja hapa, leo anataka kutuharibia kila kitu sisi. Acha Mungu, huyu leo atanijua mimi. Mimi Yakumbwani sijawahi kushindwa vita.
Fundi! Fundi Kileo! Sijui asikii huyu. Eh. Nimekuita muda mrefu hata unisikii hata ugeuke.
Mambo ni mengi, mambo kabisa.
Ah, poa mzima. Ah, nilikumisi.
Kama jinsi ambavyo nimekumisi mimi, si ndio?
Ah, unishindi mimi. Mimi nimekumisi sana.
Acha bwana. Ehe. Niambie.
Kwanza nina habari njema kwako.
Lete huo udambu udambu huo.
Kuhusu ile nguo nilishona siku ile.
Ah, ile nguo. Eh?
Sema ile nguo ilijua kukaa mara pake. Yaani ilinipendeza. Yaani ilifunika pale kwenye shughuli watu wote. Walikuwa wanatazama mimi.
Acha bwana. Na jinsi ulivyo sasa umbo lako namba 8. Nachoka mimi. Hey.
Unajua kabisa una majukumu makubwa sana, alafu unazuura bila sababu ya msingi. Na mbona ulienda kumzingua yule mzee? Anamfuatilia sana mama yangu. Aha, basi rudi kwa mganga, maana ulivyotoka hajakuona. Na hakikisha unapotoka mpaka kuagize kwanza. Sawa, amekuelewa.
Ehe. Bwana sasa sikia ngombe kitu kimoja. Hayo yote ni 9 ambayo umenieleza wewe. Kuna 10 la kwangu mimi inabidi unisikilize kwa makini.
Ndio.
Umbo lako, lipsi zako, rangi yako, hilo hiyo hiyo. Yaani kwanza wewe ni special, ulijua hilo.
Acha utani. Special, yani special kivipi? Sijakuelewa.
Kwa nini kukupea sasa? Lakini kingine nahitaji unipe nafasi hata kwa siku moja tu.
Nafasi? Yani kivipi? Sijakuelewa bado. Nafasi.
Come on. Mimi nadhani unanielewa, lakini tu unazugisha maboya. Hebu jaribu kukaa kwenye ile njia ambayo ilikuwa mnyofu zaidi.
Fundi, sikia nakwambie. Kama ni pesa, nakumbuka nilikupa pesa nusu, lakini kama ni pesa yako iliyobakia, mimi nitakumalizia hivi karibuni, hata usijali.
Hapa tuzungumzie kuhusu pesa. Hebu tambua hilo. Ninachozungumzia mimi saa hii, mimi nakupenda sana wewe. Kama nakupenda sana, na kiu sana na wewe. Sio kuwa na kiu tu, nahitaji niwe na wewe.
Itakuwa ngumu. Kwani hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Nalitambua hilo mimi nalitambua, nalielewa vizuri tu.
Ila
Ila tu ninachohitaji mimi niwe na wewe hata kwa muda mfupi tu.
Basi sikia nakwambia. Kwa sasa sipo sawa kiakili. Nitakapokuwa sawa nitakutafuta tuongee, hata usijali.
No, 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 usiseme hivyo. Hiyo akili ambayo haiko sawa saa hii, mimi ndo naweza kuirekebisha ikawa sawa, endapo tu utapokubali ile ambalo nakwambia muda huu.
Sikia nakwambia. Kukuelewa nimekuelewa, ila niache kwanza, nikiwa sawa nitakutafuta tuongee.
Tampata tu huyo. Wakubali sasa.
Fresh dondo filo wewe. Sisi hatujaja kushekesha hapa. Na usituletee magoni yao kama vile kupata kipaimara. Tunataka mtoto wetu.
Nyange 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 kilingeni nyange nyange. Tusikilizane. Mmekuja kwa shari kwa heri?
Tumekuja kwa shari.
Nisikize mganga. Hatujui kwa shari wala kwa ugomvi. Ila ukitaka ugomvi uninyime mwanangu. Kilichonileta hapa sija kukuangalia usoni wala sitaki kuniambia kitu ambacho havieleweki. Mimi ninachotaka hapa ni mwanangu. Mimi mwenyewe natamani kukaa na mwanangu kama navyotaka kukaa na mwanangu. Sawa? Kwa nini mpaka unataka kukaa na mwanangu? Una kizazi wewe? Huna watoto mpaka unataka kukaa na mwanangu? Nahitaji mwanangu niondoke naye. La sivyo kitanuka hapa.
Na ni hivi sawa, nikwambie kitu kimoja sawa. Na kama huyo mtoto akianza mumwingilia kiramani, tukamgundulika kanenepa. Haki nani tukumaliza. Na tosha kesha kunena haulikwa. Haki nani kitu mfumo bebe geto bebe. Na kulaga. Tumkuta mtoto sasa nani kanenepa.
Nisikilize. Mara ya kwanza kabisa nilikwambia kwamba mtoto wako yuko sehemu salama. Na nikakwambia ndani ya wiki 2 mambo yakishakaa sawa mtoto wenu mtampata. Sasa kama mmekuja kwa shari, endeleeni kuwa na shari yenu.
Wewe mganga nisikilize. Mimi nahitaji mtoto wangu mimi niondoke naye. Masaa kulizi mpungu sio kitu gani? Mimi sijataka hayo. Mimi ninachokitaka namtaka mwanangu niondoke naye.
Baba umeniumiza. Baba umeniumiza.
Ah jamani mwanangu pole basi.
Baba umeniumiza.
Basi pole. Wewe mganga.
Wamechokoza moto.
Nisikilize babu. Hivi unapataje ujasiri wa kumgeuza mwanangu unamfanya dumu la kuwekea maji ya kunywa unambadilisha mwanangu? Hivi unapataje ujasiri? Hivi unajua mimi na machungu gani na mwanangu wewe?
Inaonekana ulilogwa alikuloga huyo mtoto mwachaje wiki mbili hapa.
Oa nisikilize. Mimi mwanangu nishasizi alafu nimechizika. Mimi akili sina ujue. Alafu mimi na ghadhabu hapo na machungu na mtoto wangu. Oya, wakati namtafuta wewe ukuwepo. Yaani ukujihusisha na chochote. Yaani katika kitu ambacho sichezi, mimi sichezi na kizazi changu, sawa? Oya mwanangu mimi na ghadhabu alafu na machungu vile vile.
Sasa nani Frenki?
Yaani unapokuja unaniambia manyimbo alafu umemgeuza dumu mwanangu.
Frenki tumgonge hata moja ya nyuma hata moja tu wewe.
Oya mimi ninachotaka namtaji mwanangu. Yaani unambadilisha mwanangu kuwa dumu hivi na akili wewe? Usilete pigo kama hizo, si wenyewe machizi afu nyewe tushabadilika akili ujue. Hatunaga akili, si wenyewe machizi.
Tusikilizane. Nyinyi sio mnajifanya hamna akili kichwani. Nyinyi makunguni, makenge, makenge nyinyi, nisikilizeni. Nawaambieni kabisa, nitawafanya kitu mbaya sana. Nitawabadilisha kuwa majaba sasa hivi.
Utubadilishe sisi, sisi tuweze kutubadilisha.
Usitupige mkwara mbuzi wewe.
Sasa nataka niwaonyeshe kama mimi ndo mganga Mbotite.
Hebu acha za.
Haya sasa. Wamekuja na mbongo, wamekuja na mbongo, wamekuja na mbongo. Halo.
Tuondoke basi mwanangu.
Hey. Wamekuja na mbongo, wamekuja na mbongo, wamekuja na mbongo. Halo. Wamekuja na mpungu, wamekuja na mpungu, wamekuja na... Halo. Yaani leo ningewasafirisha pa bila kujua wenyewe. Huu usafiri ningewapeleka mbali sana, alafu angekuja kujuta. Ndo angekuja kujua kama mimi ndo mganga Mbotite.
He, Titi. Hivi ni wewe kweli?
He, ni mimi kwani uamini?
Kwa kweli hata siamini.
Kwa nini?
Yaani siamini kabisa. Kwa kweli nimeamini kwamba hiki kijiji ni kinaumbea. Hivi unajua taarifa iliyoko hapa kijijini? Kwamba Titi kaugua, mwisho wa siku kafariki. Mimi nikapokea taarifa za msiba. Sasa nashangaa kukuona wewe hapo uko mzima na umependeza kabisa na uko hai, tofauti na ninavyosikia mitaani.
Jamani, hichi kijiji yani kama unavyokiona, kijiji ni kidogo lakini kina maneno mengi sana. Mimi niko hai na niko fiti kalikiti. Ndugu yangu, si unanielewa?
Sasa hizo taarifa za msiba ilikuwa kwaje mpaka ikaenea kabisa mtaa mzima kwamba Titi umefariki?
Wewe hata uniulize taratibu kama hivyo. Mwenzako kilinikuta kitu.
Jamani.
Ehe. Nilipigwa kombora hilo. Hey, la mwana ukome. Nikaenda kuponea kwa mganga, sio hospitali.
Tena.
Maana ningeenda hospitali mimi ningeambiwa marehemu kama mnavyoambiwa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeenda kwa yule mtaalamu, nimetibiwa vizuri. Na wewe mtu wa pili unaniuliza kuhusu kufa? Hey, wewe ni mtu wa pili.
Mpaka siamini macho yangu. Kwa kweli. Ya, mimi nimefurahi kwa kweli kukuona. Maana nilipopokea taarifa hiyo, kwa kweli moyo wangu uliumia sana, nikasema hivi ni kweli Titi nimempoteza.
Jamani.
Nimefurahi sana kuona shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kwa shoga yangu ndio hivyo, mimi nashukuru niko hai.
Ya, natamani tukae hapa tuzungumze mengi. Maana natamani unieleze ilikuwa kuwaje mpaka sasa hivi.
Tena shoga yangu mimi nawahi hasa. Si unajua muda huo Bwana Kitundu kwa ananisubiri. Hey, nikienda kwa akanipa michapo.
Elewa sana.
Kwa hiyo
ila haina shida. Ngoja tatafuta muda alafu nitakutafuta, tutakaa tutazungumza.
Poa mamangu, hata usijali. Karibu sana.
Basi wewe mwana. Poa. Haya.
Unajua watu wanasema kwamba ukishapenda siku zote unakuwa crazy sana, unakuwa chizi. Na mimi leo nimeamini. Nahitaji wewe uwe kwangu mimi peke yangu maisha yote ya dunia.
Lakini si nilikwambia mimi nina mume na mume wangu ni mkorofi hatari. Akija kugundua.
Sawa, hilo mimi nalifahamu, lakini yule anabaki kuwa mume wako Boshen, lakini kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako inabidi niwe mimi milele kama jinsi ambavyo ulivyokuwepo wewe kwenye moyo wangu.
Nitaamini vipi kwamba wewe ni bora kuliko mume wangu?
Mimi na utaalamu wangu wa kulisolve hilo jambo mpaka likakaa hapo tu miaka yote. Kwa hiyo nikubalie tu mimi kwa wako, alafu utaona.
Basi sikia nikwambie. Mimi nimekubali, lakini kwa sharti moja. Naomba usije ukamwambia mtu yoyote, yani mshikaji wako yoyote kuhusu hii issue.
Nikwambie tu neno moja.
Ndio.
Hakuna binadamu ambaye waga anakuwa na siri ya muda mrefu kama mimi. Yaani mimi ndo binadamu wa kwanza ambaye waga natunza siri sana sana sana. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi nakutoa wasiwasi kabisa.
Sasa mimi nilikuwa naomba.
Ondoa shaka, mimi ndo wakubamiza deep please. Kwa hiyo jali kabisa.
Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 10,000 mpenzi wangu.
Yaani ni shilingi 10,000 tu?
Yeah, 10,000 tu.
Kwa sababu nashangaa, unajua mtoto mzuri kama wewe hautakiwi uombe shilingi 10,000, lakini kwa sababu umeomba 10,000, okay, ipo.
Asante sana mpenzi wangu.
Hizi zitakuja zaidi.
Nakupenda. Nakupenda sana.